Rero hano i Bukavu, Bukavu ni hano hakurya y'u Rwanda nyine, hano ngira ngo benshi murahazi, ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni umupasiteri abantu benshi urabona bose babona yabaye kimenyabose, ashobora kuzaba pasiteri wakoze ikintu gitangaje cyane. Ni ijambo rinini muraza kurikurikira mu Giswahili, ndaza kurishyiraho abumva Igiswahili n'abatacyumva musobanurira abandi, ariko ndagerageza gucamo muri makeya kugira ngo abatabona bo basobanura kugira ngo bumve icyo yari agamije. Mbega murabizi ko abantu benshi burya batinya ubutegetsi kandi bagatinya n'inyeshyamba cyane. Abapasiteri bo mu Rwanda bo ntibabyumva neza neza, bo baragira nibabyumva bo barumirwa, bo baravuga bati ati ibi bintu ntabwo bibaho nyine. Murabizi ko abapasiteri bo mu Rwanda bihaye Imana abandi kenshi babagira baba bari muri cicicicici, baba bakoma mu mashyi kenshi. Aho nk'uyu kugira ngo atinyuke abwire nk'igice cy'inyeshyamba amagambo ateye ubwoba gutya, si no gutera ubwoba ahubwo amagambo yihagazeho. Ni ukuvuga ngo abenshi bari kuvuga bati Nangaa yabaye nka Sawuli. Yabaye nka Sawuli ukurikije ibyo umupasiteri yamubwiraga. Ni na oya, nta nubwo ari na Nangaa, ni Ntuza, ni Besigwa, niba ari Besimwa, niba ari nde, turaza kumva neza. Ati yabaye nka Sawuli. Urabona komantere nyinshi aravuga bati baributse cya gihe muri Bibiliya ngo hari umugabo ngo witaga Sawuli ngo wakundaga kurenganya ubwoko bw'Imana, ngo rimwe ngo ari mu nzira ngo ajya ngo atungurwa n'umucyo ngo umwuka wera aramanuka. Ariko nabo bavuga bati biriya bintu byabere nko mu rusengero n'iki kugira ngo bimanuke bamubwire rwose ubona ati abantu banyu baradukorera ibi n'ibi, abantu ntibakigenda mu mamodoka, ubusahuzi n'ibiki, ati niba mushaka ko byose bihari mwagiye i Kinshasa muramara iki hano mu baturage bibereyeho neza bari batekanye ariko bakaba barimo bari kurenganywa muri ubu buryo bumeze gutya. Ni pasiteri rero yabwiraga Bisimwa ati ndakuzi uri umwana wacu, ntabwo ndi murumuna wawe ahubwo ndi so ngana, avuga ati nyine ngana na so kuko ngana na papa wawe, nzi ko umukristu, nzi ko uri umukristu, yewe n'abo mukorana barimo Nangaa, nimukore nk'abakristu, tubiyamye ubwicanyi, tubiyamye ubujura, muzane ituze muhe abaturage amahoro. Si mwe reberiyo ya mbere muje hano, mumenye ko tutazabahunga. Ntimuzayobora imisozi itagira abantu. Ugende ubwira abo mukorana muhe abakristu, muhe abasirikare banyu disipurine. Mwashyize kuri lisite y'abazicwa, iya mbere nari kuri nimero ya 14, iyindi ya kabiri nza kuri nimero ya 50 ku rutonde nyine. None rero uranyiboneye, aho kugira ngo nzicwe n'undi nyica, ngaho nyica ndahari, nyica wowe ubwawe. Ati mu muhanda nta modoka ziri kugenda kubera ubwoba bwo kuzinyagwa. Muhe abaturage amahoro batware imodoka zabo, mureke abantu bakora ibyo murwanira, muzajye i Kinshasa mubigabane ko bihari ko ari byinshi, mugane Kinshasa. Yongera ati muravuga ngo FARDC ngo nta kigenda ngo iroroshye, ati ndakurahiye irakomeye, nigaruka Bukavu bizaba ari ibindi bibazo. Ubwo rero ngira ngo ni ibintu birebire ndacyabinyuramo mu Kinyarwanda, ariko ndaza gushyiraho akanya k'igiswahili na kuko yagendaga abivuga nyine ni birebire nyine, ndaza gushyiraho akanya k'igiswahili kugira ngo mugende namwe mwumva abakurikira ururimi rw'igiswahili muri rusange. Hagati aho rero ngira ngo hano rero mbanze nshyiraho agace gato k'igiswahili, akandi gace kanone karaza gukurikiraho, kuko nyuma y'aka ngaka ndahita nzaho mu Kinyarwanda mu buryo burambuye ibyo yatomoye hano mu gihe kirekire rwose arimo abwira Bertrand Bisimwa, ni umwe mu bayobozi bakomeye ba M23. Abantu benshi bati rero yafatiwe neza neza, ati mbega ati ni umwuka w'Imana hari wamanutse, kuko gushirika ubwoba bigira ngo abantu benshi ngira ngo baragowe, ngira ngo murabyumva. Harimo n'abatubwira atanu bamuvugiraho cyangwa ngira gute muri ibyo n'iki, ariko uriya ni ho kuvugira hagati mu nyeshyamba. Hagoze kugira ngo ubwire abantu ati murimo murica abantu, murabuza abantu uburenganzira bwabo, murakora ibi n'ibi, nanjye mwashyize kuri lisite yo gupfa n'ibiki byose. Hariya biba abenshi baravuga bati ni ukuri, harimo abatabivuga, benshi baba banyegeye. Muraza no uko muranagenda munabyumva, murabona abakristo nta kwakamba cyangwa ngo bakome amashyi cyangwa kandi abavuga ibintu bikomeye, yego bageraho bakishima, ariko baba bafite ubwoba bati noneho baratumarira hano, ntabwo byoroshye, ntabwo burya inyeshyamba kenshi ziba zitinyitse. Si n'inyeshyamba gusa, n'ubutegetsi bukora nabi na kenshi burya ntabwo biba byoroshye. Reka banza mwumva agace k'iminota nk'ingahe y'igiswahili, ubundi tugaruke mbabwire neza mu Kinyarwanda, akandi naho kari burangizwe n'igiswahili ibyo yagiye avuga.
Lakini naye ni rebel, ni Mkristo wangu, lakini anakuwa pasteur. Watatu ndiye nilikuwa sijui ni Nanga, lakini katika recherche zangu nilitambua kama Nanga naye ni Mkristo. Wao ushangai na watu, naye ni Mkristo. Baba yake nilisikia lugha yake ni lugha ya mchungaji kabisa kwa mtoto, na ile kwangu ilinigusa sana. Na kama nilisikia kama watafika hapa, sikujua kama ni yeye mwenyewe atafika, ila nilisikia rohoni kubakia mgonjwa, Mungu aniponye nikuje kwanza kusudi nimsalimie. Jambo sana ndugu yangu. Ninafurahi sana kukuwa na wewe pamoja na delegation yako ndani ya kanisa hapa, ndani ya kanisa lako. Labda wewe unaweza kusikia haya ya kusema ni kanisa lako, lakini mimi siwezi kusikia haya ya kusema ya kwamba wewe ni Mkristo wa hapa. Ulituacha kanisa ilikuwa ingali ndogo, lakini Mungu ametupanua na tunabariki Mungu kwa hili. Karibu sana na Mungu akubariki pia. Nikisha kusema kama uko Mkristo wa hapa, napenda niambie Wakristo kama nilisikia, lakini yeye mwenyewe hajaniambia. Yeye ni mkubwa ndani ya hii movement yenyewe inakuja hapa kuya kufanya mambo yao, na kwa njia moja ni kweli hii movement inaogopesha sana, na mimi nilifika juste kuveye ya ninyi kuingia hapa. Watu waliniambia nibakie kule, nikasema hapana, siwezi kuacha kundi, taenda kuingia katika kundi. Na ndio maana unaniona hapa niko mgonjwa, ninapaswa kuwa kwa mganga kila siku 21. Lakini kama nilisikia mtafika hapa, nilisema kama ni kupona, kama ni kukufa, nitakuja pamoja na watu wangu, nife pamoja na wao. Liste ya kwanza yenyewe ilikuwa hapa ya watu wenyewe watauawa, nilikuwa numero 14. Si ni vile? Ya pili nilikuwa 54e. Ndio najiuliza nitakufa kunini? Wewe unanijua kama sibaki, niko mtumishi wa Mungu. Niliwalea hapa, hakuna mtu anaweza kunishtaki bibi yake au mtoto wake au leta nishtaki chochote. Lakini sasa niliona niko kwa liste, nikasema lakini huwa nitaenda mbinguni, sitaogopa, nikarudia. Sasa ninafurahi vile uko pale Bisimwa. Mie huyu siwezi kupenda mwingine aniue, lakini wewe njoo uniue. Ndugu yangu, wakati ninasikia nikitaja majina ya Wakristo, wewe ni Mkristo, mwenzako ni Mkristo, mwingine ni Mkristo. Yule shemasi wako aliniambia naye ni mwinjilisti. Jua alitaka kuniambia vous ne savez pas quelle autorité. Mimi nikamuuliza quelle autorité? Wakati autorité anakuja kukanisa atakuwa kama Mkristo na wengine. Lakini sababu uko mpya ndiyo maana ninafika. Napenda kusema kwanza, ndugu yangu, uko Mkongomani, mtoto wetu hapa, sisi ndio tulikuzaa pamoja na grupu yenyewe uko nayo. Hawa wote wenyewe unaona hapa, wote ni Wakongomani pia, na ninakutakia neema ya kuwa Mkongomani. Ile ni ya lazima, ni kitu cha kwanza ufahamu ya kwamba niko Mkongomani na uko Mkongomani katikati ya wandugu zako. Mimi siko ndugu yako, mimi niko mkubwa kuliko mkubwa yako, niko baba wako. Juu baba yako alikuwa shemasi wangu hapa. Na kama mko katika Wakongomani, ninakutakia neema kama mnafika kama viongozi kuwa wachungaji. Nilikumbuka neno Yesu alimwambia Petro, na anamuuliza, je, Petro unanipenda? Akisema ndiyo Bwana. Akamuuliza mara ya pili, safari ya tatu Petro akamwambia, unajua kama ninakupenda. Lakini ya kwanza alimwambia chunga kondoo zangu.
Ya pili ni lisha kondoo zangu. Ndugu yangu, ninakwambia kwamba mji wa Bukavu, hawa wote unaowaona ni watoto wa Mungu. Hapana, wote ni watu wa Mungu, na wengi miongoni mwao ni watoto wa Mungu. Na kama mnafika ninyi kama watu wanaojua Biblia, mlikomalia kanisani, hatupaswi kukuwa traumatize, tunapaswa kuwa na amani, sababu ni kazi yenu kutulisha, ni kazi yenu kutuchunga, lakini hapana fimbo, hapana kutuua na hapana kutunyang'anya mali yetu. Leo mnasema wale waliotoka mlifukuza ndio wabaya, lakini wakati wao hatukuibiwa, hatukunyang'anywa na uwaji.
Rero tubanze dusenge gato, ubundi dukurikire ubusobanuro mu gihe gitoya cyane cyane bw'ibyo umupasiteri byose yavuze mu byerekeranye yabwiraga uriya Bertrand Bisimwa. Mu izina ry'Imana Data na Mwana Mutagatifu, amina. Tuguhaye icyubahiro Nyagasani Imana yacu ko ugikwiye kandi uhora hafi yacu, turinde ikibi n'umubi kandi uturinde imitego yose itegwa n'umwanzi Satani. Ibi byose Nyagasani tuba tugarukaho byose biganisha ku bibazo abaturage bikoreye muri aka karere. Isi yose ifite ibibazo, ariko aka karere bikaba ibindi bindi imyaka myinshi mu ntambara. Turasabira amahoro kugira ngo aganze iwacu, haba mu gihugu cyacu ndetse mu baturanyi, bagire igihe cyo kwishima no kunezerwa ndetse no kuguhimbaza bayobowe nawe kandi barinzwe nawe. Komeza udufashe twese Abanyarwanda turi aha ngaha, duhe kubana neza n'abaturanyi, ndetse Nyagasani natwe ubwacu duhe kubana neza mu rukundo ruzira imbereka no mu buntu bwawe buhoraho, kandi uturinde ibyaha, utubabarire gusa ibyo twakoze, ibyo twavuze, ibyo twatekereje n'ibyo twirengagije gutunganya, maze inzira zacu zose uzirinde, udushyire mu mababa yawe, n'ibyiza byose bituruka iwawe bitugereho. Nyagasani, uduhe ubumenyi, uduhe urukundo, uduhe n'imbaraga zo kugira ngo tukwamamaze ahashoboka hose, ndetse n'ahagoranye uduhe imbaraga zo kuhagera. Byose byambaje kwa Yesu Umwami wacu, amen. Ndakuramutsa Mariya wuzuye inema, muhorana n'Imana, ujagura ushishe neza, umwana wabyara asingizwa, Mariya Mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye usaba abanyabyaha kuri igihe tuzapfira. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mutagatifu, amen. Umwe rero hano aravuga ati ngo uyu mugabo uhagarara imbere y'Imana igihe kimwe agahamya kwemera kwe, ngo uyu pasiteri uvuga Imana kandi wemera gupfira intama Imana yamuhaye. Pasiteri hapana, aba bapasiteri bavuga bagenda baka ubundi burya ni bya bindi bavuga ati ibya Kayizari muhe ibya Kayizari, iby'Imana muhe Imana. Niba uhagaze mu Mana, hagarara mu Mana. Ubundi abapasiteri nibo bakwiye no kuyobora ibihugu kabisa, kuko ibihugu biyobowe mu murongo w'Imana. Nubwo baravuga ngo ni ubwa mbere mu mwaka, mu bwa mbere mu myaka yanjye mbonye, niko yavuga ati umuntu uvuga ukuri kandi atarya iminwa, Imana yera uyu mugabo izamuha ijuru, niko yo ngo yivugira. Ariko reka dukomeze. Byagenze bite ejo? Ejo hashize tariki ya 2 z'ukwa gatatu 2025, ubita Bwana Bertrand Bisimwa yagiye gusengera mu rusengero rw'i Bukavu, aho umutwe wa M23 umaze iminsi warigaruriye. Mu rusengero, muri urwo rusengero rero barwita ngo Serap cyangwa se Serapa Philadelphia Bukavu. Pasiteri waho mukuru nta kurya iminwa yabwiye Bwana Bertrand Bisimwa ati nshimye Imana ko wongeye kugaruka mu rusengero wasize rutaramera gutya. Mu by'ukuri nagiye mbona ubutumwa bwanyu inshuro nyinshi ko nzicwa namwe. Ku rutonde rwa mbere rw'abagombaga kwicwa nasohotse kuri nimero ya 14. Urutonde rwa kabiri nasohotse kuri nimero ya 50. Numvise ko muje gufata Bukavu, nanze guhunga ngo nsige intama z'Imana ngo mpungire Kinshasa nk'abandi. Nta nimero zanyu nashoboye kubona ngo mbabaze impamvu mushaka kunyica, nubwo atari wowe wabinyibwiriye. Mu gitondo nabwiwe n'umurinzi wawe ko haza abayobozi gusengera hano, ariko nabonaga asa n'unteguza ko haza umuntu ukomeye kuri njye. Ukomeye ni ati haza umuntu ukomeye, ati ariko kuri njye ukomeye ni Imana, kuri njye umuntu ukomeye ni Imana. Ngarutse ku butumwa bwo kwicwa, nabonaga naravuze ngo reka ntegereze Bwana Bertrand Bisimwa azanyiyicire, kandi kuko nzi neza ko nta cyaha mfite, nari nzi ko ninicwa nzajya mu ijuru. Uyu Bertrand Bisimwa mubona imbere hano ni umuvandimwe wanjye, nahaguruke mumubone. Nyina twarakuranye, yari inshuti yanjye, Yewe na se yari umukozi w'Imana hano. Sinzi ikintu cyateye umugabo Bisimwa, sinzi ikintu cyateye umugabo Bisimwa. Kuki mwahisemo guteza umutekano muke muri Kongo? Ariko nyine yamubazaga. Kuva wagera hano abantu bafite ubwoba. Kuva mwagera hano abantu bafite ubwoba. Muri ibi modoka z'abantu murabategeka kuva mu modoka zabo mukabambura imfunguzo z'imodoka mugatwara. Imodoka zirirwa zizenguruka muri Bukavu nizo mwambuye abaturage ba hano. Mu by'ukuri abo mwirukanye hano ntibigeze batwiba, ntibigeze baduteza umutekano muke. Ariko ubu ndabwira abakristo banjye ngo nibigera saa 12 za nimugoroba bajye bikingirana mu nzu zabo ntibasohoke. Ubwo nyine yavugaga abo birukanye hano nyine n'ingabo za Kongo, ati ntibigeze batwiba, ntibigeze bagira ati ariko imodoka zirirwa zizenguruka hano muri Bukavu nizo mwambuye abaturage ba hano. Mu by'ukuri abo mwirukanye hano ntibigeze batwiba, ntibigeze baduteza umutekano muke. Ariko ubu ndabwira abakristo banjye ngo nibigera saa 12 za nimugoroba bajye bikingirana mu nzu zabo ntibasohoke. Hari abaturage benshi mwashimuse. Nirirwa nakira abaturage bansaba ngo dusengere imiryango mwashimuse. Vuba aha hari umugabo uzwi ku izina rya Kefa, izina rya kabiri bamuhimbaga Enjeniyeri. Uyu mugabo hashize iminsi yaraburiwe irengero, nimwe mwamujyanye. Yasize umugore n'abana 9. Imodoka ze zirirwa zizenguruka hano zigendwamo n'abayobozi banyu. Ndagusabye mu izina ry'Imana mudufashe kubona uwo muturage kuko umuryango we urahangayitse. Abana be ntibakwiye kuba imfubyi kubera mwebwe. Ese muzayobora bande mu gihe murimo gushimuta kandi mwambura abaturage? Bwana Bisimwa, wowe na mugenzi wawe Corneille Nangaa, nimudufashe abaturage ba Bukavu babone amahoro. Nangaa nawe ni umwana w'umukristo, ise ndamuzi, ni umukozi w'Imana. Ndabasaba mugerageze mutange agahenge. Ndabizi muri inyeshyamba, ariko nimugerageze mube abantu. Urumva ibyo pasiteri yavugaga. Bertrand Bisimwa rero ni umuyobozi w'inyeshyamba z'umutwe wa 23 Muvoma DM23 ukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bavuga ko yavukiye muri Bukavu mu Ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu 1973. Hashize urumva rero ko hashize igihe muri rusange Bertrand Bisimwa. Ubu rero ni pasiteri wamubwiraga rwose, abantu bakavuga bati uyu mupasiteri rwose akoze ibintu nta kurya iminwa. Kugira ngo ubwire inyeshyamba gutyo uhagaze burya uba uvuga uti niba kamana mbaya ni mbaya. Nyine ya commentaire ni nyinshi ati uwo mupasiteri yavuze ukuri koko, buriya Imana ntabwo ishyigikira abantu bicana cyangwa buzuye ubwicanyi n'amacakubiri, kuko abantu bose niyo bareba kandi irashaka ko babaho. Uyu witwa ko ari umukozi w'Imana ndabona ntaho mutandukaniye, mwese muri bamwe. Nyine aha ngaha ni commentaire ku bantu bagize umupasiteri ndamukunze cyane muri inyeshyamba, ariko nimwibuke ko ubunyamaswa mube mu bantu. Ikibazo aba Bertrand Bisimwa ba Nangaa Corneille bigize inyamaswa nka kada namenye mu nyeshyamba, ariko mugerageze mube abantu. Urabeshye, aya majwi ni amakorano kuko ko batashyizeho video abivuga ngo tubone Bisimwa uba bibonye nta kandi like nta muzi tekinike. Ubwo se uratera nde imbabazi? Erega ibi byihebe iyo ubyeretse ufite ubwoba bwo gupfa bikwigirizaho nkana. Uyu mupasiteri asanzwe azapfa kandi nta nka twe twese, ariko yanze kugambanira uwo ari we ngo amabi ye aha amaraso ye. Tubwire ku byabereye Bruxelles byerekeye Congo muri iki gitondo. Hano ngira ngo nuyavuga umujyi ibintu byose byahagaze kubera imyigaragambyo, kubera mu Bruxelles ibintu bishobora kuba byahagaze, ngo ibintu byose byahagaze kubera imyigaragambyo hari Bruxelles. Ariko umunsi n'umwe muzafatwa twese muzaba mutuzize. Hano rero ngira ngo ni commentaire nyinshi nyuma y'iki kiganiro nyine cy'uyu mupasiteri bari kuvuga, turi kubona ko cyagiye kijya ahagaragara.
Ariko abantu bakavuga bati uyu mupasiteri rwose yaciye agahigo, yakoze agashya, ibintu bitabaho, ati ibintu bitabaho mu mateka. Reka rero tunyuzeho igiswahili kigera ku minota ingana n'abakurikira ururimi rw'igiswahili namwe mukomeze mukurikire.
Ila walikuwa na udhaifu wao, ile ninaijua. Mi nakuwaka mtumishi wa Mungu, siwezi kukamata mavi niite chakula na chakula nikiite mavi. Tunateseka, na sijui kama na ninyi pia ndio mnakuya kumaliza ile mateso, sababu hamko ba kwanza, nyinyi ndio ba ine mnakuya kukomboa, lakini la situation reste la même, hakuna changement yoyote. Ningekusihi kwa huruma za Mungu, zungumzana na wenzako kama mtoto mwenye tumezaa, kama mtoto tuliyemlea kanisani. Hii hali yenye tunaishi leo ya kujifungia ndani ya manyumba, mtu hawezi kutoka nje. Unaona pale hakuna gari. Gari siku ya Mungu zinatoka kule juu zinafika huko chini, lakini sababu ya kuogopa kuwa wananyang'anywa magari zao, hakuna mtu anatoka nje na gari. Hata mimi ninatoka na kikama, sababu wanasema magari zote ziko zinaenda. Nadhani mnakumbuka kama nilisema siku ya Mungu iliyopita kama nashukuru tu Mungu kwa hao watu, sababu walirudisha gari tatu za Mkristo wangu walibeba. Kwa ushangai kuingia ndani ya lupango ya mtu watosha amo gari tatu, ndugu yangu. Mwenye anapata vya bure anaweza kushinda kukamata vya bure vile, lakini mwenye anajua kama pesa zinapatikana kwa shida, kukamata gari ya mwenzako unaibeba tu bonema, unamwambia nipatie contact. Mon frère, mjaribu kuwaza. Ninasema kama mtumishi wa Mungu, kuiba ni dhambi. Kuiba, kunyang'anya cha mtu ni dhambi. Leo nitakwambia kuna watu ambao hawalali ndani ya nyumba sababu wako na mavizite za kila saa. Je, fulani alishafika hapa, fulani alishafika hapa. Muondoe woga ndani ya watu, lakini mtauondoa mkiambia watu wenu ya kwamba waheshimu mwanadamu, sababu ninyi mko wanadamu na sisi tuko wanadamu. So sidhani kama wewe unaweza kwenda kuiba Bisima, sidhani. Lakini unajua mkubwa haibaki sawa umbwa zake. Sisi kwa ukoo yetu ya wafalme ni umbwa ndio zinaibaki. Mjaribu kudiscipline watu wenu, muambie kameme wawe na nizamu, wawe na discipline, waheshimie population, sababu hamwezi kuja hapa kutawala majiwe. Mnakuja hapa sababu sisi tuko hapa. Malheureusement, ninyi Wakongole mnapendaka udongo kuliko watu, na ile ndio probleme kubwa. Mnapenda oro kuliko udongo, mnapenda diamant kuliko wanaoichimba. Na pale ningelikwambia kama Mungu awajalie neema, mpende watu na ninyi na wenzenu wenyewe wako Kinshasa, mjifunze kupenda watu kwanza, sababu mkitupenda mali ya nchi yetu hamtakuwa mnaiweka ndani ya mifuko yenu, mtakuwa mnaileta kusudi tumike barabara, kusudi tusaidie. Na hapa ninapenda nikwambie hivi, sisi Wakongole wenyewe tuko Bukavu, tulishakamatiwa na nini ndani ya rebellion? Tutafanya nini? Hatujitoshi hapa na hatutakimbia. Nilikataa, hatuwezi kwenda Kinshasa, mubakie hapa, lakini mjue ya kwamba muko hapa pamoja na sisi, ila mshikamate kama watu na mkamate yenyewe ilikuwa ya mzuri kwa wale wenzenu, mtuonyeshe hayo tuiishi. Yenyewe ilikuwa mbaya, njoo msukume na mtuache tuwe na uhuru, watu watembee waende soko, watu wakamate gari zao tena waziingize kwa barabara. Mpime kuleta amani ngumu, na ningeliwasihi kwamba Mungu awajalie neema, mkumbuke na wewe ukumbushe wenzenu, hapa ni kwetu, hatuna haki ya kufanya mabaya hapa, hapa ni kwetu. Bisima, mji huu tuliuombea Mungu wa 2003, tukamwambia Mungu hatutaki tena bunduki Bukavu. Mwenye atakuya na bunduki kuya kutuua, masasi yake ikipigwa hapa, mkono wa Mungu mzito uwe juu yake.
Wewe ushangai jinsi mliingia hapa. Wewe unadhani wale wasoda ya Tshisekedi hawana nguvu? Wanazo, je vous assure. Lakini ni neema ya Mungu tu inakuwake ndani ya mji wa Bukavu, sababu Mungu hataki tuuao. Nilikusanyaka Wakristo wote wa mji wa Bukavu na gouverneur wa rebellion ule wakati, rafiki yangu Chiribanya, tulienda na bakubwa ya basoda ku Place de l'Independance kuweka mji wa Bukavu katika mikono ya Mungu na hii province ya Sud Kivu katika mikono ya Mungu. Tukasema wowote ambao watakuja hapa kubomoa tena amani, Mungu awabomoe wao wenyewe na laana iwe juu yao. Lakini pale mimi si walaani. Mungu awasaidie muwe na amani, mtubu tu mazambi, sababu leo tunashtaki tunasema hakuna mwingine mwenye anaua watu, ni ninyi viongozi mnaua watu. Na angalisho, Mungu akujalie neema, usije Bukavu na damu. Kama mnakuja Bukavu na damu, angalisho, sababu damu itawafuata baadaye. Mfanye angalisho na ile. Ni vile nilimwambia Ruberwa hapa, mimi namwambia angalisho kuja na damu hapa, ukisha na damu utaifuata peke yako na utaiona. Ndugu yangu, uko mdogo wangu, mama yako alikuwa mama yangu, alinisaidia nikianza uinjilisti wa hapa, alijua kunipa chakula, alijua kunilea. Kama tuko hivi tuko ni sababu ya Wakristo tuliowakuta, na ninyi pia muwe Wakristo, muwe Wakristo na mjaribu kufanya matangazo. Mtu mwenyewe waliiba vyake akuje kwenu, mumupe ruhusa afike kwenu kusudi mumrudishie. Ya mwisho, ndugu yangu, kuko watu wetu ambao wamepotea sasa mjini, sababu wamekamatwa, walipelekwa, wamoja ni siku 4 hawaonekani nyumbani. Na mimi mwenyewe yule ambaye anakamatwa ninajua jamaa lake ni Wakristo hapa, na watoto wake ni Wakristo hapa, bibi yake ni Mkristo hapa, yeye kama ni mvuguvugu, lakini naye anaingiaga kwa hili kanisa. Tafadhali mnisaidie tumupate, ulalamike tumupate, mtutafutie yule mtu wetu. Jina lake anaitwa Kefa, jina la pili silijui, wanamwitaka Engineer Kefa. Mtutafutie yule, gari zake ndizo gari zenyewe ziko zinatembeza wakubwa hapa. Mtutafutie yule mtu wetu, mturudishie yule mtu wetu kwa huruma za Mungu. Kama ni makosa alifanya, aingizwe kwa justice, lakini kutupotea hivi, moyo huku napiga. Ana watoto, anayalisha nyumba watoto, bibi yake nadhani alishazala watoto kenda, kuachisha wale watoto kenda, baba mama angaike. Ninakusihi kwa huruma za Mungu, ninarudi hapa, sirudi hapa kama ninataka kusema na autorite mwenyewe sijui, ni autorite mwenyewe ninajua uko mtoto wangu, na ninakusihi kwa jina la Yesu tuliyemwamini wewe na mimi, uwe hapa kwa amani na usaidie watu wa Bukavu. Hapa ni kwenu. Ninakutakia amani ya Mungu pamoja na jeshi lako. Nilitafuta nimero yako si mpaka nipate. Mtu akisha kukua mkubwa nyi watoto. Unasahau baba Runiga, mimi njo mkubwa wa jamaa, ananiima nimero yake siipati. Yule Nanga njo mwenye siyui, lakini ningelimwona ningelimwambia baba yako ni ndugu yangu, sababu naye ni mtumishi wa Mungu sawa sawa na mimi. Sasa nikutakie nini? Nikutakie neema ya Mungu ya kusimama katika mji wa Bukavu kama mtumishi wa Mungu anayesimama ndani. Upanguze machozi ya wenye kulia na mwache watu na uhuru na msaidie barabara ikuwe libere. Watoto wa Mungu, ninawaomba msimame tuombe Mungu pamoja. Asante sana na karibu tena kanisani. Mwenyezi Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu Mwokozi tunakushukuru sababu uko mwema. Jina lako na libarikiwe sana. Asante sababu ulimlinda ndugu yetu na ungali unamsaidia kusikia ile hamu ya kuingia katika nyumba yako. Na ninawaombea wote kwa jina la Yesu Mwokozi, uwasaidie wasikie hamu ya kuingia nyumbani mwako, sababu watapata neno na lile neno litawasaidia. Mungu wajalie neema sawa mahali hapa ambako wako tungelikuwa katika amani, mambo ya mauaji iishe, unyang'anyi uishe. Kwa jina la Yesu tunaomba usalama, tunaomba mkono wako ufanye kazi hapa na utukufu wako uwe hapa. Ndugu zetu wajue ya kwamba wako wajumbe, labda ni mkono wa Mungu, wao wenyewe wanajua, lakini leo ningelikusihi Mungu Baba, uwakamate katika mkono wako, uwape hekima, uwape maarifa, uwape ujuzi. Roho Mtakatifu awe juu yao ili wajipatie ushindi. Maisha yao na yaombea neema ya kuingia mbinguni siku moja. Kwa jina la Yesu utubariki, amen. Ndio, asante sana. Nilipenda kusema juu ya Wakristo wale ambao hawatashiriki meza ya Bwana ya kwamba ni vizuri mnarudia nyumbani. Unajua mimi pia niko ninatraumatize Wakristo hapa. Ninawaambia 18h nyi wote mjifungie mu manyumba, hapana kutoka. Ndio batakutanana na mwenye haiko wewe. Kama ningejua kama ni wewe tu ndio watakuta kila fasi, ningeliwaambia mtembee. Lakini Mungu awajalie neema tu, mfundishe watu wenu discipline, sababu ile itatusaidia. Asante. Nitamaliza na neno moja katika maandiko matakatifu. Mwache fujo, msimame kwenye mko. Unafanya tena mgulu mbele. Wakati wa kuondoka, mtaacha kwanza hawa wakubwa waondoke, na wale Wakristo wenyewe wakuwaji wanashiriki meza ya Bwana, na nyewe mnafuata nyuma, si ndio vile? Tani barebeli, mimi nitaenda pamoja na wao, si ndio kweli ile? Ndio vile. Sasa mwezi huu ni mwezi wa tatu tunaanza. Nawatakia huu mwezi uwe mwezi wa amani. Mungu awajalie neema, mpate mkate na mpate asali, na Mungu alete amani. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haroni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo ninavyoliweka jina la Mungu wa Israeli juu yenu, naye awabariki. Pendo lake, neema ya Bwana Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ufuatane nanyi nyote. Amen. Sasa muikale, mwache kwanza wenzetu waondoke.
Uwo rero ngo akaba ari uwo bita Pasteri Eugène Bujiri Brave. Eugène Bujiri Brave ni umusaza rero ubona ukuze rwose, ariko rwose bavuga bati mbega mu binyesekuru cyangwa mu binyejana byagiye bibaho, ni we pasiteri uhagaze rwose akavuga ashize amanga. Ngaho rero mugire ibihe byiza kandi mukomeze kugubwa neza, Imana ikomeze ibarinde, ibabe hafi kandi ikomeze iturindire akarere, turindire twese kugira ngo tubashe kubana neza mu mahoro ari iwacu ndetse no hirya no hino, maze ibintu bigende neza, abantu bishime banezerwe. Ni ukuvuga ngo abari mu ntambara irangire, agahenge kaboneke. Si n'agahenge, dushaka amahoro y'igihe cyose. Nubwo bavuga nta mahoro y'isi, ariko isi hari ahantu henshi bishimye. Nuko ni Mwizerwa Silver, Perezida wa PS Imbere kuri Kigali mu Rwanda, Kigali nakagaruka. Ciao.